Naam, karibu sana katika Hoja Mezani. Kama tulivyokuwa tumekuambia hapo awali, tutatazama mafanikio lakini pia changamoto za Wizara ya Mambo ya Nje, ambapo mgeni wetu siku ya leo atakuwa ni Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tukizungumza naye mawili matatu. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Hilda Foya. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Za kazi.
Salama sana.
Karibu sana.
Ndio, ndio.
Asante, nawashukuru kwa fursa.
Naam, tunashukuru pia kwa kutenga nafasi kuzungumza nasi asubuhi ya leo.
Asante sana, niwapongeze kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Na kwa kweli ukiwasikiliza hasa vijana tunaimarika.
Kwa kweli, shukrani sana.
Mko vizuri.
Asante sana.
Shukrani.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante.
Na tunazungumzia masuala mbalimbali kama ambavyo mwenzangu amekujuza yale ambayo yamejiri ikiwemo pia diplomasia ya hapa nchini Tanzania na mataifa mengine na mambo pia mbalimbali yanayohusiana na wizara yako. Mheshimiwa Waziri, uliapishwa ilikuwa tarehe 1 Aprili mwaka jana.
Ni kweli.
Wanasema April Fools.
Ndio maana wengine hawakuamini wakasema is it April Fool's Day?
Au ni utani?
Ni kweli?
Au imekuwaje?
Wakati nilikuwa sijatambua kwamba ni tarehe 1 Aprili. Ya, kwa kweli ile ilikuwa special.
Na siku hiyo ikawaje? Au ulikuwa unafahamu au ndo ukahisi kwamba isije ikawa ndo hii siku yenyewe April Fools?
Ya, hapana, si ile sitangazwa tarehe 31. Kwa hiyo kabla ya April Fool's Day.
Yeah.
Lakini tukaapishwa hiyo tarehe, ndio maana mimi wasisahau. Maanake mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka leo maanake.
Nadhani na wengi hatusahau pia. Na mwaka sasa pia unakaribia pia kwako, Ijumaa ijayo ndio tarehe 1 yenyewe, lakini tunafahamu tayari kipindi cha Rais Samia Suluhu Hassan mwaka umetimia.
Sawa sawa. Ni kweli.
Katika mwaka huu ambao pia kwako unakaribia, ni yapi ambayo umeona yamebadilika katika wizara yako?
Ndio. Yaani niseme kwanza moja kabisa katika siamini kwanza tu kwamba mwaka umepita. Lakini pia katika kipindi cha mwaka mmoja kumekuwa na mengi sana. Na najua hii kipindi ni kifupi, maana nikiweza kupitia katika yale ambayo tumefanikisha kama wizara, lakini pia jinsi gani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuupa diplomasia kipaumbele katika awamu yake. Kumekuwa na mambo mengi ambayo ameyafanya, niseme katika kipindi kifupi, na tunasema amepaisha diplomasia yetu ya Tanzania katika uwanja wa kimataifa. Kama wizara na waziri ambaye nimepewa dhamana ya kuweza kusimamia wizara hii ambayo ni kiungo muhimu sana kati ya Tanzania na nchi za nje na jumuiya ya kimataifa katika kudumisha mahusiano. Maana diplomasia ni mahusiano, ni kujenga mahusiano mazuri. Na wakati wa kuniapisha Mheshimiwa Rais alisema, Balozi Liberata Mulamula, nimekuteua kwa kukuamini kwamba ukasimamie mahusiano yetu, ushirikiano wetu na nchi nyingine na jumuiya ya kimataifa. Akasema wanakufahamu, unawafahamu, nenda kazini.
Ni wanadiplomasia wenzako.
Wanadiplomasia wenza. Kwa hiyo sasa tangu wakati ule na Mheshimiwa Rais pia katika hotuba zake amekuwa anatoa maelekezo ya kusema kwamba tumefungua Tanzania katika ulimwengu. Kwa hiyo sasa angalieni fursa. Na mtaona kwamba katika kipindi chote hiki kinachosema cha mwaka mzima kwamba wizara imekuwa inachakalika. Inachakalika katika kuandaa ziara za viongozi, ziara za Mheshimiwa Rais, na mmekuwa mnafuatilia. Imeenda katika nchi nyingi sana, tuseme kama 13 mpaka sasa. Na alianza na nchi za jirani. Kwa hiyo kama wizara, ziara zote mnazoziona, mnazosikia kama zimekuwa na tija, maandalizi yote yanakuwa yanafanywa na Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo hatujabweteka. Na Mheshimiwa Rais pia amekuwa akielekeza akasema msifanye mambo business as usual. Lazima mjiongeze. Na kujiongeza ni katika kuimarisha utekelezaji wa diplomasia yetu ya uchumi.
Mheshimiwa Waziri, umegusia kitu kizuri sana na namna ambavyo mmekuwa mkiandaa ziara za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na umegusia hapo mpaka sasa kaenda nchi takriban 13.
Ndio. Ndio.
Ziara hizi zikiwemo juzi hapa Dubai Expo tumemuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine Mtanzania wa kawaida anaweza kujiuliza zimetunufaisha vipi wa Tanzania nchi 13 mpaka sasa na katika diplomasia ambayo tumekuwa tukiimba kila siku ya kiuchumi?
Ndio. Kwa kweli zimekuwa ni ziara za tija sana. Kwanza moja, mtakumbuka ziara yake ya kwanza ya kikazi ilikuwa Uganda. Na baada ya kwenda Uganda ndio akakamilisha
Bado bomba la gesi.
makubaliano yote ya kuhusu bomba la gesi. Kwa hiyo ilikuwa ni nani yake ya kwanza. Na mpaka sasa nadhani bomba sasa imeanza, ujenzi unaanza karibuni, na itanufaisha sana Watanzania, itatunufaisha katika upande wa ajira, lakini pia inatoa fursa nyingi sana kazi ya biashara, lakini pia katika kuendeleza miundombinu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Lakini pia baada ya hapo alienda Kenya. Kenya nairudia kila wakati, nasema kwa kweli hiyo nadhani ilikuwa ni ziara ya aina ya pekee. Moja katika of course ni kuimarisha ujirani mwema, lakini zaidi ilikuwa ziara ambayo imeambatana na maslahi ya kiuchumi, ya kibiashara, na alifuatana na wafanyabiashara, na kulikuwa na matatizo mengi, vikwazo vingi ambavyo vilikuwa vinaleta sintofahamu na katika mahusiano yetu, lakini ziara hiyo moja imeweza kufungua, kuondoa vikwazo karibu sasa hivi, mpaka sasa hivi nadhani imebaki vichache sana. Kwa hiyo sasa biashara yetu imekuwa, nisema tu Watanzania tujiongeze, na tumejiongeza sasa hivi katika historia ya mahusiano yetu na Kenya. Kwa mfano, ni mara ya kwanza kwamba Tanzania inauza zaidi, inafanya biashara zaidi kuliko Kenya, na imewastaajabisha sana. Lakini kwa vile tu hiyo Mheshimiwa Rais alivyofungua, lakini pia sisi tukaendeleza. Maanake wakishamaliza ziara, jukumu la Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na sekta zingine ni kusasa kuona mnatekelezaje yale ambayo wamekubaliana. Na unajua katika ziara hizi nyingi inakuwa ni kutiliana saini makubaliano, mikataba. Sasa ile ndio inayoonyesha maeneo ya kipaumbele, utekelezaji utakuwaje. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Nje ni kusimamia jinsi naweza kutekeleza hayo maeneo ambayo yamekubalika. Na maeneo mengine mengi ni mtambuka. Maana maeneo ya nishati, eneo kama ni madini, kama ni uvuvi, uchumi wa bluu. Kwa hiyo katika ziara zote hizi vipaumbele viko katika kuhamasisha uwekezaji, kuvutia utalii, kutafuta masoko, lakini pia kutafuta misaada na mikopo yenye masharti nafuu katika kutekeleza miradi yetu ya kimkakati. Na amefanikisha. Katika kila, mkifuatilia kila moja matokeo yake. Kwa mfano umesema katika Expo, ameenda Dubai Expo 2020, kila mtu akajua ni maonyesho, unaenda kuangalia maonyesho kama unakujaga maonyesho ya Sabasaba, unachungulia vibanda, unarudi, unaondoka.
Unaondoka.
Lakini Mheshimiwa Rais akatumia nafasi hiyo kuweza kuhakikisha kwamba kwanza makampuni kwa makampuni ya Tanzania alienda, wakaingia kwenye makubaliano, mikataba kuweza kuendeleza hizo sekta ambazo nasema za kimkakati. Na mnakumbuka kwamba ilitokea walisaini mikataba ambayo 36. Najua waziri wa uwekezaji pengine ataweza kuifafanua zaidi, lakini ni mikataba ambayo inagusa karibu kila sekta. Iwe sekta ya nyinyi habari, iwe sekta ya ICT, iwe sekta ya nishati, kila sekta. Na ndio maana hata mawaziri wetu wengi walienda, kwa mawaziri hata wa mifugo naye alikuwa huko. Kwa hiyo matokeo ni chanya, ni chanya.
Wengi sana tulizungumza nao.
Ni sisi wenyewe tu katika utekelezaji. Maana kuweka mikataba ni moja, lakini jinsi unayofuatilia hizo fursa na utekelezaji wake.
Of course ni kwa kiasi kikubwa sana tuzungumza pia hata na mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, naye alizungumza kwamba amepata mafanikio mengi huko.
Ndio.
Ukijaribu kuangalia sasa kiujumla mafanikio ambayo yamepatikana hasa kwenye demokrasia hii au diplomasia hii ya kimataifa ndani ya mwaka mmoja wa Rais Samia, pengine ukilinganisha na kabla ya mwaka huu mmoja wa Rais Samia, kipi kimebadilika kwenye diplomasia ya kimataifa?
Ndio. Ndio. Sasa kitu ambacho kimebadilika kwamba Tanzania sasa imerejea kwenye diplomasia ya hiyo wanaita multilateral diplomacy. Maanake kule tulikuwa tumepotea potea kidogo mpaka alivyokuja Mheshimiwa Rais alivyoenda kuhutubia Baraza la Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa.
Ilikuwa baada ya muda mrefu ilikuwa hatujaonekana huko. Na katika kuhutubia, nadhani katika hotuba wanasema miongoni mwa hotuba 10 zilizokuwa nzuri sana ni hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kubwa ambalo lilikamata attention ya kila mmoja ni kwamba sasa tumerudi kwenye hii multilateral diplomacy, lakini kuonyesha kwamba hatuwezi kufanikisha, hakuna nchi inaweza kufanikisha mipango yake kama ni ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii ikienda pekee. Anasema inabidi tuende pamoja. Maana kwa mfano janga hili la COVID, iwe ni nchi ndogo iwe nchi kubwa, zote zimeathirika. Kwa hiyo akasema sasa kwa kweli hii ndio uwanja wa kuweza kwenda pamoja na tukienda pamoja tutafanikisha, lakini tutafika mbali. Kwa hiyo akatoa vipaumbele vyake katika sekta zote, karibu alikuwa amezielezea vizuri. Kwa hiyo sasa hiyo imekuja kuonyesha kwamba sasa Tanzania, wanavyosema Tanzania is back. Is back. Na ile sasa hivi nisema tumeingia tumekuwa na nafasi mbalimbali za kuingia kwenye mashirika hayo, kwenye bodi mbalimbali ambayo sasa tunaleta ushawishi mkubwa katika ajenda za maendeleo.
International democracy.
Kama tukiingia kwa mfano UNESCO tumeingia, lakini tumeingia tena na shirika la Posta, tumeingia kwenye sasa hivi ni makamu wa rais wa baraza la Umoja wa Mataifa. Lakini pia tumetumia fursa hiyo kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nasema katika kipindi cha mwaka mmoja kwa kweli mambo ni mengi, mambo mengi, yote niseme yote mazuri. Yote mazuri, lakini tena mimi nasema kazi yangu imekuwa nyepesi.
Naam.
Maanake zamani ilikuwa ni unahangaika kueleza mambo ya nje, hebu tuambie mmefanikisha nini? Mnafanya nini? Nyinyi mnakula kuku kwa mrija. Lakini sasa kwa kweli tunaenda kifua mbele. Tunaenda kifua mbele, yamekuwa mepesi.
Mambo yamekuwa mepesi.
Kwa hiyo mkisikia kwa mfano kama imetokea tumepata msaada kwa mfano wa kupambana na COVID, kama tumepata chanjo ni kupitia diplomasia katika kurudisha mahusiano mazuri. Juzi mmeona Mheshimiwa Rais amepokea, in fact jana amempokea
Jana chanjo.
Sinovac.
huyo nani wa Africa 50. Africa 50 iliundwa katika kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji katika miundombinu. Kwa hiyo sasa hivi ukisikia Mheshimiwa Rais anakutana na mtu yeyote ni kutafuta fursa na kuona kwamba Tanzania tumeshajipanga, ameweka mazingira mazuri ya uwekezaji, ya kufanya biashara, basi na sisi tusimwangushe.
Kwenye diplomasia ya kimataifa
Na kwenye diplomasia ya kimataifa, diplomasia yetu ya uchumi inayosema imejikita katika maeneo ambayo yanachangia, wanasema inaleta tija ya uchumi kupitia katika mahusiano.
Na Rais Samia Suluhu Hassan takriban nchi 13 ametembelea, na katika nchi hizo amepata pia nafasi ya kukutana na Watanzania waishio huko kwa maana ya diaspora.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Na wamepata pia kuzungumza ya kwao kwa rais na rais pia amezungumza nao. Kumekuwa pia na ombi kutoka kwao kugusia pia na rais aligusia kutazama ombi hili hasa swala la masuala ya raia pacha.
Ndio. Ndio.
Kwenu pia kama wizara ambayo inasimamia Watanzania wanaoishia nje, mmelitazama kwa namna yoyote?
Yaani nianze kwa kusema kwamba kabla sijaingia uraia pacha, niseme kwamba mchango wizara lakini na serikali kwa ujumla imetambua mchango muhimu wana diaspora, yaani Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania, ughaibuni wengine wanasema ni wana mchango mkubwa.
nje ya Tanzania.
Na kama nilivyokuwa nimeeleza kwamba katika hizi safari zote zote Mheshimiwa Rais amekuwa anakutana na Watanzania. Moja ya kutambua kwamba ni wananchi wake, lakini pili kuwasikiliza. Maanake mnaenda kwenye nchi za watu, pengine nyinyi mna ile ya kufikirikika kwamba nchi hii inatupenda, ina fursa hizi, lakini ukiwasikiliza Watanzania walioko wanaambia Mheshimiwa Rais, unajua sisi wenyewe hatutumii fursa, kuna hili, kuna hili, kuna hili, tumekusikiliza, lakini huku kwingine hukuoni. Kwa hiyo anawasikiliza. Zamani ilikuwa hao wana diaspora wakikutana na rais ni malalamiko, ni malalamiko, lakini tumeona tofauti sasa. Wenyewe ni kuona jinsi gani tutachangia. Na mara nyingi, I mean, katika sehemu nyingi hizi nchi mbalimbali tumekuta Watanzania ambao Kwa mfano tumekuta wale ambao mainjinia wa meli, tunataka boti kwa mfano zilikuwa Ufaransa. Mojawapo ambayo rais alikuwa anakagua ni kuona kupata hizi boats za kisasa. Kumbe tumewakuta Watanzania wako kule ndio wanaotengeneza hizo boats.
Wapo kule.
Kwa hiyo wanakuambia Mheshimiwa Rais, sisi tuko hapa kusaidia kuambia kwamba hii inafaa, hii haifai, lakini ukituhitaji tupo. Kwa hiyo sasa ndio maana tunasema kwamba kwa kweli tunawakumbatia Watanzania na tumeona nchi nyingine zilivyofaidika. Na ndio maana Wizara ya Mambo ya Nje sasa hivi katika kupitia sera inaipa kipaumbele diaspora. Sasa shida of course iliyojitokeza, na wakati nilikuwa nawaambia nyinyi mnakaa mnaongelea uraia pacha, lakini uraia huo na raia pacha hauna mchango wako huko pale pale Unaonekana.
Unaonekana.
Kwa sasa lakini tulichofanya katika uraia pacha, mnajua hiyo mchakato ulivyoenda ni wa katiba, lakini sasa hivi tunaangalia kuangalia jinsi ya kuweza kutumia njia mbadala, yani kuwa na hadhi maalum. Wakiwa na hadhi maalum, tumeona mfano wa nchi nyingine kama India, wanapata nani yote, huduma zote, isipokuwa kwamba hawezi kugombea kwa urais, hawezi kugombea nafasi za kisiasa, lakini mengine yote wanafanya. Kwa hiyo tumeona kwamba wakati mchakato unaendelea wa katiba, pengine sasa ile kaingia, lakini sasa sisi kama wizara katika kupitia ndani yetu sera yetu tumeliweka hilo na mchakato umefikia karibu mwisho, na tunaamini kwamba ikishaenda kwenye baraza la mawaziri, baadaye likaenda bungeni, litapita. Kwa hiyo mimi nataka tu kuhakikishia kwamba kwa kweli pamoja na kwamba mchakato pengine umechukua muda, lakini tumeweza kuendelea kuwatumia wananchi wetu waliko. Na juzi muona kwenye nani katika hili sakata la Ukraine, diaspora imetusaidia sana. Maana wakati wanatoka Ukraine wanapita kwenye mpaka wanaingia Poland, Hungary, Watanzania wetu ndio walikuwa wamewapokea, wanawapa malazi, wamewapa chakula. Kwa hiyo mimi nasema mchango wa diaspora kwa kweli tuna mkubwa sana na tunauthamini sana.
Kwa pengine Mheshimiwa Waziri, kabla pengine tujigusie pia hapa kwenye Ukraine ambapo pia mmefanya kazi kubwa sana. Hawa diaspora wakae wakiwa na matumaini ya kwamba pengine huenda mwisho wa siku wakapata hicho ambacho mlikuwa wakizungumzia swala cha uraia pacha ambacho umezungumzia kwamba pengine mchakato wake bado unaendelea, sio?
Uraia pacha huo pengine itachukua muda. Nilichosema ni kwamba tunachokifanya sasa hivi ambayo nchi ya nani hadhi maalum.
Hadhi maalum.
Hadhi maalum ni mimi niwatie matumaini kwamba kwa kweli nadhani tumefika mwisho katika mchakato wetu katika kiwizara. Kwa hiyo tutaipeleka kwenye cabinet, baada ya hapo pengine itapita inshallah. Maanake tumeifanyia kazi kwa kweli na tumefanyia na utafiti mzuri kuonyesha vipi hii katika hii hadhi maalum itaweza watanufaika vipi.
Mimi mwenyewe ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa michezo. Tukikaa tukizungumza na baadhi ya wadau wa michezo wamekuwa pia wakigusia hilo kama pengine linaweza likawafaidisha Watanzania. Hadhi maalum itaweza kuwaruhusu baadhi pengine pia umezungumzia hapa kwamba pengine kuna vitu ambavyo wanaweza wakavikosa kama kugombea urais na mambo mengine, lakini haki zingine zote watazipata kupitia hadhi maalum. Pengine wachezaji kama hawa pengine wa kimataifa ambao wana asili ya Tanzania wanaweza wakaja kuziwakilisha timu zao za taifa kwenye mashindano mbalimbali.
Wanaweza. Mimi in fact nilikuwa nasema hizi nchi nyingine mnaona kwa mfano katika michezo, una uraia una uraia sina ni mchezo, ni profession. Ni kama unavyoenda kutafuta kazi. Pengine saa nyingine sio lazima labda uone, of course ni muhimu kama unakuwa na uraia, lakini mimi nasema njooni, njooni wakati mchakato unaendelea, kama unataka kuingia ukaingia kwenye timu yetu, uwakilishi timu ya taifa, maana wewe bado ni Mtanzania.
Wakilishi timu ya taifa,
Ni ile tu kwamba mimi nasema mtu hawezi kukuondolea haki ya kuzaliwa. Haki ya kuzaliwa Tanzania. Kwa hiyo basi na ninachosema tena, unakuta Watanzania bado wanajitambua kama Watanzania. Lakini sasa ukija kupata vitu vingine ni kama hivi, kwa mfano unataka kujenga, kuja kupata hati, lazima utaambiwa una kitambulisho cha NIDA. Sasa na wewe kama sio mkazi inakuwa nayo ina changamoto yake.
Kufanya hivyo itawalazimu kukana uraia wa nchi moja kule ambako wametoka ndo wafanikiwe kwa hili, au hata kama wasipokana uraia wa huko wanaweza wakafanikiwa kufaidika na hiyo ya hadhi maalum.
Watafaidika ile kwamba ukisema kuwapa hadhi maalum, sio kwamba kama wameshakuwa raia wa nchi nyingine, ile hadhi maalum inawapa tu ile fursa za kuweza kama wanataka kuwekeza, kama wanataka kufanya biashara, ndio inawawekeza. Ndio maana sasa kama ni katikati ya kupata uraia pacha.
Katikati pale.
Ni katikati pale.
Lakini sio kamili.
Sio kamili. Maanake uraia pacha unajua ni swala la kisheria, ni swala la uhamiaji, ni swala la usalama. Yaani lina mambo mengi sana. Lakini tukiweza kupata hii hadhi maalum pamoja na kwamba naye inazingatia yote hayo, Lakini mimi nadhani itasaidia. Itasaidia kuingia na kutoka.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi huo. Tukukumbushe tu kuwa hapa tuko na Waziri wa Mambo ya Nje tukiangalia sekta ya wizara hii, mambo ya nje na ushirikiano pia wa Afrika Mashariki, na unaweza pia ukawa sehemu ya mjadala huu kushiriki kupitia kutupigia simu WhatsApp video call 0763 809 770 kama una swali kuhusiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tukiwa hapa na waziri wa mwenye dhamana katika wizara hiyo. Mheshimiwa Waziri, uligusia swala la Ukraine na kama dunia tunafahamu kile ambacho kinaendelea, mgogoro kati ya Ukraine pamoja na Urusi pia. Na wakati fulani ulizungumza pia na kusema tayari Watanzania wote walikushaondoshwa kule Ukraine.
Ndio.
Serikali imefikia wapi pia kuhusiana na Watanzania ambao wanaishi kule ambao wamekuwa wakifanya shughuli zao kule?
Ndio.
Matamko mengi tumeona wanafunzi ndio wanazungumziwa. Vipi pia kuhusiana na wale wananchi wa kawaida?
Raia wa kawaida.
Sasa of course tulikuwa sisi tumeweka msisitizo sana kwenye wanafunzi, maana ndio walikuwa wengi sana. Lakini baadaye tukagundua kwamba wako na Watanzania lakini wachache. Ni wachache wale walikuwa, unajua wengi hawajiandikishi. Lakini takwimu tulizopata katika balozi
Katika balozi.
Yakitokea haya ndo wanashtuka tena.
ndio nayo wanashtuka. Na kuna mmoja ametuandikia, amekuwa kule karibu miaka sijui 20 Ukraine, katika in fact ni engineer. Kwa hiyo lakini na yeye naye ametoka. Kwa hiyo tunasikia kuna Watanzania pengine wengine 11, 20, lakini wengi katika kuvuka nao wamevuka. Kuna wengine lakini walikuwa wameshaoa huko. Kwa hiyo wakivuka hawavuki kupitia mamlaka yetu. Maanake wale labda wameoa wa Ukraine. Kwa hiyo sasa wale wengine hata hatujui wamepitia wapi. Lakini mimi taarifa nilizo nazo kwamba hakuna Mtanzania ambaye amekwama.
Ambaye yuko Ukraine mpaka sasa hakuna Mtanzania yoyote.
Tuseme mpaka sasa. Hakuna taarifa kwamba kuna Mtanzania ameshindwa kutoka. Kama wapo waliobaki, ninachosema ni kwamba kwa vile hatuna uwakilishi mle ndani, kwa hiyo hatujui kama wako wengine, lakini mimi nadhani karibu wengi wameondoka. Wengi wameondoka, na kama nilivyosema wamepita sehemu mipaka ile ya kusini, Poland na Hungary, lakini kuna wengine ambao nasema walipitia Moscow. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na kupitia ubalozi wetu hakujatokea taarifa kwamba kuna Mtanzania ambaye amekwama. Lakini pia tumekuwa na mawasiliano ya karibu sana na Ukraine kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, Waziri wa Mambo ya Nje. Kwa hiyo ndio tunaendelea kuwasiliana. Tumekuwa tunawasiliana nao kwa mambo mawili. Moja, kama kuna Watanzania ambao wanabidi kutoka, lakini tumekuwa tunawasiliana nao kupitia ubalozi wao ulioko Nairobi kuhusu wa Ukraine ambao walikuwa Zanzibar, ambao walikuwa karibu 1000.
Watalii wale.
Lakini sasa mpaka jana tumeambiwa wengi wameondoka, labda pengine wamebaki 100. Kwa hiyo kuna chata, ndege za chata haziwarudishi Ukraine. Maana ilikuwa watu wengine wameanza kusema oh, tunawasukuma kurudi kwenye nchi yao.
Kwenye nchi yao tena.
Hapana. Kwa hiyo wanachukuliwa wanaenda nao Poland, na kumekuwa na hizo charter flights. Kwa hiyo mimi nafarijika kwamba hakuna Mtanzania yoyote aliyepoteza maisha au ambao wameshindwa kuondoka mpaka sasa, au aliyeumia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba zoezi hili lilifanyika vizuri sana kwa ushirikiano wa karibu sana na balozi zao zilizoko hapa nchini, balozi zetu, lakini na Watanzania na serikali zenyewe mbili.
Ambao wapo kule. Mheshimiwa Waziri, umegusia kitu kizuri hapo kwamba kushirikiana na balozi zetu za huko nje mmeweza kuondoa baadhi ya Watanzania ambao walikuwepo pale na mpaka sasa hakuna wala taarifa ya kifo wala Mtanzania ambaye amebaki pale, lakini hatuna ubalozi pale.
Ndio. Ndio.
Pengine wewe unaweza ukatufahamisha vizuri hili na Mtanzania akakaa sawa. Sasa kwa nini hatuna ubalozi na kwa nini tuna ubalozi maeneo mengine? Ni vigezo gani ambavyo kama Tanzania huwa tunavitumia, kwa sababu sisi ni Watanzania ndio wanasema tunavitumia kuchagua kwamba pengine hapa sisi tunaweka ubalozi wetu, hapa hakuna, hapa uwepo?
Ndio. Tunayozingatia kubwa of course ni mahusiano. Tungependa kuwa na balozi dunia nzima. Nchi zote unajua.
Kwa sasa tuna balozi kama 43 hivi.
Tuna 40 sasa hivi, 44. Niseme sisi ni marafiki wa kila nchi katika dunia hii. Kwa hiyo tungekuwa tunajiweza kama nchi nyingine, tungekuwa na ubalozi kila mahali. Lakini kutokana na kwamba uwezo wa rasilimali, rasilimali fedha, rasilimali watu. Lakini vigezo zaidi, kwanza tumeanza walipofungua balozi ni kuanza kwanza na nchi jirani.
Kwamba tuwe na uwakilishi katika nchi jirani kwa maslahi yetu. Maslahi of course zaidi wakati ule ilikuwa maslahi ya siasa, maslahi ya usalama, maslahi ya ulinzi na usalama, lakini ujirani mwema. Lakini sasa tukitoka kwenye ujirani mwema, tunaangalia nchi ambazo tuna maslahi na historia. Unajua nchi yetu imekuwa na historia ya miaka 60 katika mashirikiano yetu. Kuna nchi ambazo zilitusaidia katika uhuru wetu, lakini kuna nchi ambazo katika ukombozi wa Afrika zimekuwa tuko kama hizi nchi za Sweden, hapo huko tunaita Nordic countries, wamekuwa na sisi. Kwa hiyo nayo tunazingatia. Lakini pia nasema tuna aina mbili ya uwakilishi. Tuna uwakilishi ambao tunasema uwili kati ya nchi na nchi, lakini tuna uwakilishi katika jumuiya za kimataifa. Kwa hiyo sasa ya kwanza kabisa nadhani tulipofungua ubalozi katika miongoni mwa balozi za kwanza ni kufungua ubalozi Umoja wa Mataifa. Pale hakuna nchi ambayo haiwakilishwi katika Umoja wa Mataifa. Lakini sasa tunafungua ubalozi katika kanda ya Afrika, katika Addis Ababa. Kwa hiyo hizo sasa zinakuwa ni uwakilishi mpana wa nchi nyingi, lakini katika mashirika au ya kimataifa ya kikanda ambayo tuna maslahi yetu ya moja kwa moja. Kwa hiyo juzi ndio Mheshimiwa Rais amefungua tena, wakati wa kipindi cha awamu ya 5 zilifungua balozi nyingi zaidi ambazo tulifika kama 8. Kama Algeria tumekuwa watu wa karibu sana na Algeria kama mnakumbuka katika harakati za ukombozi. Kwa hiyo Mheshimiwa hayati Dr. Magufuli akasema hapana, tufungue huko, tufungue Israel, Tel Aviv. Maana ilikuwa kwanza kuna mwingiliano sana, lakini na ushirikiano nao ukawa umekuwa. Kwa hiyo tukafungua huko, tukafungua balozi. Zamani tulikuwa tuna Brazil. Maana katika nani yote ya Central America tulikuwa na Cuba tu. Kwa hiyo tukafungua Brazil kufuatana sasa na mahusiano na ushirikiano tumekuwa na Brazil. Kwa hiyo sisi tunaangalia sasa hivi tunaangalia maslahi zaidi. Sio kufungua. Zamani ilikuwa sasa nyinyi mnafungua kisiasa. Lakini sasa hivi tunaangalia hapa, je, tukisema kama na mambo ya masoko, lakini katika fursa tunaangalia fursa.
Fursa.
Sasa wamefungua Vienna, Austria. Austria ni kwamba moja, uwakilishi katika mashirika ya kimataifa. Kwa mfano mkiongelea kwa mfano shirika ambalo linasimamia viwanda UNIDO liko Vienna. Lakini pia au Austria, kati yetu sisi na Austria, mashirikiano yetu ya kiuchumi na maendeleo, Austria wana misaada mikubwa sana kwetu. Kwa hiyo imeamulia huko. Indonesia. Indonesia hatukuwa na ubalozi. Na mnajua mahusiano yetu na Indonesia miaka mingi tangu wakati ule wa Mwalimu Bandung Conference kama mnakumbuka, ya Non-Aligned Movement. Kwa hiyo tuna historia.
Tulikuwa tunatumia ile ya Malaysia.
Tulikuwa tunatumia Malaysia. Sasa hao wenzetu wa Indonesia wakasema jamaa. Kwa sasa Mheshimiwa Rais amefungua kwamba na Indonesia tuwe na uwakilishi.
Haya, umegusia pia kitu hapo Non-Aligned Movement, tutakuja kugusia kidogo baadaye kuhusiana na namna ambavyo imeendelea mpaka sasa.
Nirudishe kidogo tu Mheshimiwa Waziri, kabla ya kuendelea kidogo pale kwenye wanafunzi kutoka Ukraine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, mna mpango wowote wa kuwatafutia pengine vyuo kwa hapa nchini Tanzania ili kuendeleza elimu yao, kwa maana kwa sasa wamesitisha masomo yao?
In fact tuna track mbili. Moja ya balozi wetu kama mlikuwa mnamsikia kwenye vyombo vya habari, balozi wetu wa Ujerumani, Dr. Posi, amekuwa anasaidia kuona kama wanaweza kupata fursa kwenye nchi zile za jirani kule waliko. Maana kuna wengine wamebaki, wako Hungary, wako Poland.
Poland.
Sasa yeye alikuwa anawasiliana na taasisi na vyuo kuona kama pengine kawachukua. Lakini sasa ni kwamba Ukraine, vyuo vya Ukraine vikubali, wanasema kutransfer credit kwenye hizo vyuo vingine.
Nikubali.
Wafanye transfer maana yake.
Wafanye transfer. Lakini ya pili ni ile waliorejea. Maana waliorejea tayari na sijakutana nao, lakini nataka nikutane nao, ni kama takriban 100 na kitu. Sasa wale wengi wao walikuwa kwenye masomo ya udaktari. Na unajua wako katika level mbalimbali. Kwa hiyo sasa waziri wa elimu, kama mtakumbuka, tulikuwa na waziri Profesa Mkenda kuona jinsi gani wataweza kusaidiwa waweze kuendelea. Lakini sasa tukaonekana kwamba kumbe wanahitaji kuwa na mafunzo ya vitendo. Kwa hiyo kuwashikiza labda kwenye hospitali zetu. Kwa hiyo ndio tunabidi tunashirikiana na Wizara ya Afya kuona jinsi gani wanaweza kawa utaratibu maalum wa kuweza kuendelea na masomo. Lakini lingine ni kwamba sasa hivi kutokana na hili COVID, masomo mengi yamekuwa yanaendelea online.
Online.
Sasa mengine ndio tunaomba Ukraine iweze vyuo visaidie waweze kuendelea online. Kwa hiyo ndio nasema tuna tafuta njia mbadala yani kusudi wasiathirike sana na kuweza kukosa masomo. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia na wadau wengine tuweze kuwasaidia wanafunzi wetu Ndio.
Ili liwe sawa hili. Shukrani sana Mheshimiwa Waziri. Muda huu basi kuna mtu hapa ameungana nasi kwenye njia ya mtandao. Karibu sana. Unaitwa nani, uko wapi, na pengine uliza swali lako moja kwa moja kwa Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Kenneth Moses pamoja na Hilda Phoya. Mgeni wetu studioni ni waziri wetu Liberata Mulamula, na mimi naitwa Bakari Kiwango, nipo Buguruni hapa Dar es Salaam Tanzania, na nimesikia mjadala ambao unaendelea kwa sasa. Maswali yashaulizwa kutoka kwenu watangazaji ni mengi na yenye manufaa makubwa. Kwangu mimi nilitaka kujua tu kwa mheshimiwa kuhusiana na kile ambacho kuwa kilitaja kama vile kutetereka kwa kiasi fulani katika kipindi cha nyuma. Sasa hivi yakoje mahusiano yetu na nchi nyingine kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari? Huko awali ilitiburiwa kwamba kulifikia mahala hata baadhi ya vyombo vya habari vya nje kukatisha matangazo yake hapa nyumbani Tanzania kwa kudai kwamba kutokuwa na uhuru wa vyombo vya habari. Sasa hivi hatua hii ya vyombo vya habari hasa vya kimataifa kuoperate ama kusikika hapa nyumbani Tanzania, kwa maana ya kuwa na uhuru wa habari katika habari za kimataifa kwa vyombo vya habari vya nje vikoje sasa hivi? Na kama kulikuwa na ukweli kwamba kulikuwa kuna vyombo ambavyo kuwa vilikatisha matangazo yake kwa kudai kwamba hakuna uhuru wa habari kwa vyombo hivyo, je, vimesharuhusiwa kurejea au vimeanza process yoyote ile katika hali kama hii tunayoizungumza kwa sasa hivi?
Asante sana Bakari kutoka Buguruni. Bila shaka waziri atatolea ufafanuzi hilo. Tunakushukuru sana, endelea tu kufuatilia mjadala huu. Karibu sana waziri.
Haya, asante sana. Ni mjibu wa Buguruni au?
Naam.
Wewe mjibu tu moja kwa moja. Atakuwa anakutazama bila shaka sasa hivi.
Nijua nafikiri lenu hilo.
Hamna, huyo wa Buguruni huyo.
Hilo ni la kwako.
Vyombo vya habari.
Kubwa ni ushirikiano, uhusiano pia ambalo amegusia.
Uhusiano of course, nasema ushirikiano mzuri, na hii anayosema vyombo vya habari, mimi nataka taarifa, sikuona kuna chombo chochote ambacho kilifunga hivi vya nje. Tumeendelea na BBC, Deutsche Welle, yani Al Jazeera, sikuona ambayo kituo chochote ambacho kilifungwa na tumeendelea. Sasa kama ilitokea huko nyuma kwamba wakawa wanajisikia kama hakuna uhuru wa vyombo vya habari, lakini hakuna kilichofungwa, hakuna kilichofungia. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni kwamba pengine msisitizo, maana unajua vyombo vya habari hasa vya nje wenyewe interest yao ni kuona Tanzania na uwanja wa nje. Wakati ule msisitizo wa awamu iliyopita ilikuwa ni kujenga uchumi wetu wa ndani ambayo imetusaidia. Manake mkiwa katika sisi tunasema nani, sera ya mambo ya nje ni mwendelezo wa sera ya ndani. Kama ndani hamjakaa vizuri, hata sera yenu, hata nyinyi nani yenu ya kutekeleza sera yenu ya mambo ya nje inakuwa sio, inakuwa haina tija. Maana wanaambia nyinyi wenyewe mmeshindwa, alafu sasa mnakuja kutuambia nini? Sasa ile katika kipindi hicho tulichokitumia kujenga, kujiweka vizuri ndani, nadhani imetusaidia sana, hasa na sisi ambao tunaenda kifua mbele.
Kifua mbele.
Tuko vizuri. Na ukisema fursa zimefunguliwa tangu hiyo miradi yote ile ambayo sasa tunaisukumia kusudi iendelee imeanza huko nyuma. Kwa hiyo na watu wa vyombo vya habari nadhani waliona mambo ya ndani hayako interesting. Kwa hiyo labda ndio wakaruzi interest. Lakini sidhani kama kuna, sijui kama nyinyi mna taarifa ambayo kuna chombo chochote ambacho kilifungiwa. Mimi sina taarifa hiyo.
Hapana, pengine labda vichache tu ambavyo adhabu nadhani zilikuwa ndogo zile, lakini pengine kiujumla sasa diplomasia ya kimataifa kwenye masuala haya ya habari pengine na upashanaji habari kwa umma kimataifa upoje hivi sasa?
Ndio. Ndio.
Picha ipoje kimataifa? Picha ya Tanzania katika masuala haya ya habari nje huko ipoje? Au imebadilika nini?
Yani sijui kilichobadilika, lakini nani taswira taswira ya Tanzania nje ni nzuri sana.
Tanzania.
Na sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje kupitia diplomasia, yani ni mojawapo ya jukumu letu ni kuweza kukuza taswira, kuboresha Tanzania isikike, Tanzania iheshimike, Tanzania iwe ni Tanzania ambayo ina muonekano wa kwamba ni nchi ambayo ina amani, ina usalama, ina mahusiano mazuri kupitia wananchi wetu, nasema hata kupitia wa diaspora, kupitia na nini. Kwa hiyo sisi Jukumu letu ni kujenga image ya Tanzania nje.
Picha nzuri ya Tanzania nje.
Picha nzuri ya Tanzania ionekane kupitia, maana sisi tunasema diplomasia, mnaongelea diplomasia, mara nyingi watu wanaongea kama nadharia. Diplomasia ni kuhusu mahusiano, kujenga mahusiano mazuri. Kwa sasa mkiwa na mahusiano mazuri na nyinyi, picha yenu nje inaonekana ni nzuri sana. Na nchi yetu inapendwa. Inapendwa sana. Kwa hiyo sidhani kama huko nyuma pia, mimi sidhani kama image ya Tanzania iliharibika. Ile ni kwamba kutokea watu hawakutaka kufahamu, kuona kwamba sasa tumebadilika, Tanzania first, kama ilivyokuwa Marekani wanasema US first, na sisi tukasema Tanzania kwanza.
Tanzania kwanza, mengine yatafuata mbele.
Mengine yatafuata mbele. Nadhani hiyo mtizamo ule ndio wengi hawakuelewa.
Mheshimiwa Waziri, pia kuna kama Tanzania kama nchi tuna jumuiya mbalimbali ambazo Tanzania ipo, EAC na zinginezo, lakini ukitazama Tanzania sasa miongoni mwa wanachama wake wa karibu zaidi kimipaka na ambao inakuwa kama iko so touchy kwa sababu ya ukaribu tulionao ni East Africa Community.
Sawa.
Lakini pia mbali na East Africa Community tupo SADC pia na nchi zingine za Afrika Mashariki zipo katika jumuiya za IGAD hii.
Sawa sawa. Ndio.
Kuna msuguano gani hapa wa kimakubaliano na je, haiwezi kuvunja uhusiano wa Afrika Mashariki au kuteteresha hili?
Sijaona msuguano katika jumuiya za kikanda. Tanzania kutokana na historia pia, nirudi kwenye historia, tunaonekana kama tuko karibu zaidi katika jumuiya ya SADC kwa sababu ambazo zinajulikana. Nakumbuka Tanzania ilikuwa mstari wa mbele, frontline states, ukombozi.
Ukombozi.
Kwa hiyo uliziunganisha hizi nchi kuwa karibu sana. Sasa ikaamuliwa kwamba kutoka kwenye hizo harakati za ukombozi sasa tuingie katika harakati za uchumi. Kwa hiyo kihistoria ndio inaonekana kama Tanzania na East na SADC tuko karibu sana. Lakini sasa East African Community nayo historia yake, unajua ilikuwa ndio jumuiya ya kwanza, lakini ikavunjika kutokana na sababu mbalimbali. Lakini sasa baada ya kuirudisha, sasa saa nyingine watu wanaangalia ya nyuma, wanasema kuna kuto kuaminiana, kwamba siasa zetu zinatofautiana, lakini hapana. Kuna ile mtangamano ambao kuna, kwa mfano kama nchi hizi nchi tumepanuka, nazo nimeongeza pengine changamoto zaidi. Maana ilikuwa nchi tatu, utatu ilikuwa rahisi, Kenya, Uganda, Tanzania. Sasa tumefungua, tumeingiza Sudani. Kwa hiyo sasa na Sudani ukiangalia historia yetu, pamoja na kwamba inapakana na hizo nchi za East Africa, lakini ilikuwa ni mbali kidogo. Kwa hiyo sasa kuileta nani, halafu kuingiza sasa na nchi nyingine jirani za Burundi, Rwanda. Kwa hiyo inapanua wigo, lakini pia inapanua pia na changamoto nyingine za kuleta uwiano, kuleta ule mtengamano ambao unaonyesha kwamba unatija kwa kila mtu. Mnaweza mkaingia kwenye jumuiya, lakini kila mtu anasukuma ya kwake. Hiyo ndio kuna changamoto kidogo, kwamba kila mtu ana maslahi yake ya nchi yake binafsi, wakati hii inabidi ni maslahi ya jumuiya. Kwa hiyo hapo ndio kuna changamoto pengine kidogo, na kasi, wengine kasi yao kubwa. Saa nyingine sasa tunaambiwa sisi wa Tanzania tuko pole pole.
Vipi kasi yetu sasa Tanzania katika kufikia hizi fursa kwa nguvu?
Kasi yetu na Sasa ndio maana nasema sasa hivi tumechangamka. Kunaziona fursa. Maana huko nyuma tulikuwa unajua pia na sheria zetu, taratibu zetu, tunaogopa.
Tunatia huruma.
Tunaogopa kufungua. Sasa kama hivi Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita amefungua fursa zote. Kama ni masuala ya ardhi tumalizane. Kwa hiyo mimi nasema changamoto hizo zipo. Zipo katika huu ushirikiano, lakini mimi nasema uwezi ukachagua, wanasema unaweza ukachagua rafiki, huwezi kuchagua jirani. Kwa hiyo kama hatuna option lazima tuende pamoja. Lazima tuende pamoja. Na bahati nzuri sisi kwa upande wa Tanzania, nchi kati ya sita za East African Community kwa mfano na hata SADC, karibu nchi asilimia kubwa inategemea sana Tanzania katika masuala ya uchukuzi, katika masuala ya usafirishaji bidhaa.
Usafirishaji.
Kwa hiyo ni kwamba sisi wenyewe tu tulikuwa hatujiongezi. Lakini sasa hivi kama unavyoona tumeweza kumodernize bandari yetu, kwamba yani bandari yetu ndio hub, lakini tulikuwa tuioni. Tumeendelea tu, tuna bandari, tuna bandari, tunapata nini? Sasa hivi unavyoona kwamba tumewekeza sana katika bandari zetu tuweze kuhudumia hizi nchi za jirani.
Na katika hizi mashirika nani ya jumuiya.
Asante sana.
Jumuiya zetu.
Naam, shukrani sana kwa ufafanuzi huo waziri. Umegusia fursa hapo, na moja kati ya kazi za balozi zetu ni kutafutia fursa ya nchi zetu hizi, nchi yetu hii ya Tanzania.
Ndiyo.
Na hadidu za rejea za mabalozi ukiangalia, moja kati ya kubwa ni kuangalia pia wawekezaji kuwaleta, lakini kupatia masoko nchi, kuvutia watalii, teknolojia, kutegemeana na nchi ambayo balozi ipo.
Ndio. Sawa.
Unaridhishwa kiasi gani na utendaji kazi pia wa mabalozi wetu katika nchi mbalimbali?
Yaani mseme kwa ujumla naridhika, maanake mabalozi wetu kwa sasa hivi ulivyosema adidu rejea. Adidu rejea zao ziko wazi kwamba wakiondoka hivyo wanavyoteuliwa, na kama mlikuwa mnafuatilia, rais akiwa anawateua, anawapisha, anawapa maelekezo mahususi, na maelekezo yenyewe zaidi ni hiyo inayosema diplomasia ya uchumi. Diplomasia ya siasa huko zipo, lakini wanaelezwa bayana kwamba majukumu yenu ni haya. Hiyo inayosema ya kutafuta masoko, ya kutafuta nani, wawekezaji, kuweza kuvutia utalii. Kwa hiyo sasa kila mmoja anapimwa. Sasa hivi kila mmoja anapimwa amefanikisha vipi katika, na kwamba kila mmoja, kila balozi wetu au balozi zetu lazima wawe na mpango. Mpango wa muda mfupi, wakati wa muda mrefu. Na rais anasema na ameanza kupima, wewe katika kipindi hiki umefanikisha nini? Umeleta wawekezaji wangapi? Umeweza kufunguleta misaada kiasi gani?
Kiasi gani?
Umeweza kuleta watalii kiasi gani? Lakini pia umewezaje kujenga mahusiano? Maanake kuna balozi anaweza wakati anaweza kaenda, yeye yupo kateuliwa, anaambia nimeukata. Anakaa miaka 4, lakini huoni kitu gani amefanya.
Hakuna return.
Hakuna return kama unavyosema. Kwa hiyo sasa hivi kila balozi wetu anachakalika. Kama nilivyosema kwenye hizi nchi 13 alizokwenda Mheshimiwa Rais, kama ingekuwa labda hatuna balozi au balozi kuchakalika, pengine hata ziara hizi zisingefanikiwa. Lakini kila ni kama vile kuna competition. Kila mmoja anataka kuonyesha kwamba mimi ni bora zaidi.
Kuna ushindani. Na hapo pia
Na ushindani ambao ni ushindani mzuri.
Na hapo pia ambapo mwagusia mabalozi na kazi zao ambazo wanazifanya na shughuli zao kiujumla. Tumezungumza hapa wapo takriban 44 kwa maana ya nchi 44 hivi sasa. Nchi hizi 44 ukitazama uwakilishi wa Tanzania ni mkubwa sana kiukweli ukilinganisha na mataifa mengine. Na uwakilishi huu tunavyowakilishwa na mabalozi, kuna majengo kule ambayo wanakuwa wanayatumia.
Ndio.
Majengo haya wengi kati yao ni ya kupanga, si ya kujenga, lakini viwanja vipo ambavyo tunakuwa tunapewa. Na juzi nimeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akawapa changamoto kidogo wakati anazindua benki ya CRDB, akawapa changamoto kidogo hizi na taasisi za kifedha kwamba ombeni, ongeeni na Wizara ya Mambo ya Nje walau mwende mkatumie yale maeneo. Ni kwa nini pengine hatutumii yale maeneo kwa kujenga, labda serikali tunakwama wapi kujenga walau kuepusha ile mambo ya kule, lakini pia ushirikiano wenu na hawa watu ambao Mheshimiwa Rais juzi aliwapa go ahead kwamba wajaribu kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje waone kama wanaweza wakawekeza chochote kule, msishirikiane nao au umefikia wapi mpaka sasa?
Niseme kwanza nianze labda niwafahamishe kwamba karibu katika balozi balozi nyingi tumekuwa na viwanja, tunapewa viwanja na wenyeji wetu, lakini pia tulikuwa tunanunua. Kwa hiyo kuna balozi ambazo tayari tulijenga, tuna mpaka hata Washington tuna jengo letu, lakini sasa ikatokea katikati humu kwa ajili ya changamoto za budget tukawa hatupati budget ya kuweza kujenga, lakini sasa tumepata budget na hii iko katika kifungu cha miradi ya maendeleo. Katika viwanja tulivyonavyo, kama tunavyo sasa hivi tuna viwanja 11 katika nchi mbalimbali, ambapo sasa tumepata budget ya kuanzia, na tumeona moja of course mahitaji ya kuweza kujenga majengo ya makazi ya mabalozi, maana sehemu nyingi tumekuwa tunatumia hela nyingi kupanga. Kwa hiyo sasa hiyo ni ya kimkakati na kipaumbele. Lakini pia tumeona kwamba viwanja tulivyopewa vingine viko kwenye maeneo mazuri. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusijenge majengo ya kitega uchumi? Kwamba kitega uchumi ni kwamba mtajenga kubwa la ghorofa nyingine mpaka hata ghorofa 20, mtapangisha, mtakuwa na ofisi lakini mnapangisha. Sasa hiyo inasaidia katika moja kuendesha balozi zetu, lakini pia hela itakuwa inarudi hazina atakuendelea. Kwa hiyo sasa ndio mkakati, na juzi hapa nilikuwa kwenye kamati ya bunge ya nje, ulinzi na usalama, wametupitishia mpango wetu wa mkakati Miradi ya maendeleo ndio hayo. Maanake zamani Wizara ya Mambo ya Nje ukiulizwa miradi yenu ya maendeleo iko wapi? Hatuna.
Changamoto.
Changamoto. Maana hata mkiwa mmepanga hamwezi kupata hela. Lakini sasa hivi na Mheshimiwa Rais alivyoelekeza kwamba tunani na mabenki, maana kule nyuma naye ilikuwa rahisi, sio rahisi sana. Tulijaribu na mabenki lakini yakawa nabanwa. Sheria nazo zikawa zinabana kuwekeza nje. Lakini sasa hivi tumefunguka. CRDB kwa mfano imefungua branch zake katika nchi, sasa hivi iko nani, wako Bujumbura na wanafungua na Kongo. Kwa hiyo akasema sasa kwa nini msitumie benki hizo ziweza kuanza kuwapa mkopo wa masharti nafuu na mortgages kwenye nchi mbalimbali. Kuna hiyo mpango wa mortgage, Ya kuweza kuendeleza.
Mortgage.
Kwa hiyo tumepewa sasa hiyo dhamana ya kuhakikisha kwamba, na tumeshaanza mazungumzo na CRDB. Juzi sisi kuna kikosi kazi pale nani wizarani ambacho kinaangalia majengo, tumeweza kupata na mainjinia. Zamani ilikuwa ni mambo afisa mambo ya nje. Sasa hivi ukiingia wizara ya mambo ya nje, kila kitengo kina wataalamu. Kwa hiyo katika majengo tumewapata mainjinia, tunafanya kwa karibu na nani chuo cha ardhi kusudi kama mnatengeneza michoro ambayo kweli imeweza kuhakikiwa na wataalamu. Kwa hiyo sasa tumejipanga. Nasema tushindwe wenyewe. Kwa kweli mheshimiwa ametuwezesha na ile kauli yake aliyoitoa kila mtu sasa ameichukulia serious. Jamani walikuwa watusikilize. Wakaanza kwanza tukiwapa hiyo mtaurudishaje?
Rudi vipi?
Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli sasa wametuwezesha. Sasa ni sisi wenyewe tu kuweza kujipanga na kutumia hiyo fursa.
Waziri, sera ya mambo ya nje baada ya karne hii mpya 2001, tangu wakati huo ilikuwa inazungumzia masuala ya diplomasia ya uchumi, lakini tunaona kama inatiliwa mkazo hivi kwa sasa.
Ndio.
Hii ni kwa nini? Na pengine wakati huo pia ilikuwa inatekelezwa vipi tofauti na sasa?
Unakumbuka wakati huo imetoka hiyo sera mpya. Ilikuwa sasa tumeingia kwenye ni wanaita new millennium. Mambo yalibadilika. Kwa hiyo tukaona kwamba na sisi tubadilike, tuweze kuzingatia ambayo kwamba ulimwengu umebadilika, kumekuwa na ile utandawazi kwamba sasa dunia imekuwa kama kijiji. Kwa hiyo sasa sisi na sisi tunaingiaje katika sekta mbalimbali. Lakini sasa baada ya muda imetokea kwamba pamoja na kwamba ilikuwa of course msisitizo wa unani diplomasia ya uchumi, lakini tulikuwa hatujafunguka katika uwekezaji. Kwa mfano kama wakati hata kituo cha uwekezaji kilikuwa hakuna. Kwa hiyo mtahangaika huko, lakini baada ya kuwapata wanaenda wapi? Lakini sasa baada ikawekwa kituo cha nani. Kwa hiyo tukaanza kutekeleza. Lakini ilikuwa fursa au sera yetu ilikuwa haijajikita katika sekta nyingine zote. Maana nyinyi mnaweza mkawa mnafanya kazi, lakini sasa kwa mfano sekta ya kilimo hakuna kitu ambacho mtakachouza. Lakini sasa hivi tumeweza katika hiyo diplomasia ya uchumi, lakini kufanya karibu sana na sekta na wadau. Of course zamani ilikuwa tunaangalia tu wadau washirika wa maendeleo, partners, mnatafuta misaada. Kumbe fursa zinaanzia hapa, uzalishaji. Mnatafuta masoko, mnazalisha. Lakini sasa hivi sisi ya kwetu imeimarika zaidi kwamba sekta zote ziwe za nishati, ziwe za nini, kila moja sekta imechangamka. Ikichangamka na sisi tunachangamka. Ndio maana unaona kwamba diplomasia yetu ya uchumi imekuwa sasa imepewa msitizo zaidi baada ya kuona sasa kwa ndani tuko vizuri. Maana zamani hata mazingira ya kuwekeza alikuwa haeleweki. Lakini sasa baada ya kuboresha nani, kuboresha sheria zetu, kuboresha mambo ya kodi na nini, kwa hiyo na sisi tunapata msukumo wa kuleta, wa kuweza kwa nani, kuwashawishi kuja.
Mchakato unakuwa mrefu kidogo.
Kwa hiyo mimi nasema imechangiwa na vitu vingi hasa ndani.
Hasa ndani.
Hasa ndani baada ya mambo mengi sana kuweza kuboreshwa. Maana tuko katika hii nani reform imetusaidia sana kusukuma nani diplomasia yetu ya uchumi.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, pia ukijaribu kuangalia miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa yanaimbwa sana na Wizara ya Mambo ya Nje ni kwenye mipaka yetu huku, mmekuwa mkishughulika nako sana, hasa mikoa yetu ambayo ipo mipakani.
Sawa sawa.
Ukienda Mbeya Kyela kule mnafanya vizuri sana na Malawi. Changamoto imekuwa kwenye mpaka wa Tanzania na Zambia, Tunduma pale.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Mara kadhaa mnarekebisha, baadaye tena linatokea lingine mnarekebisha.
Ndio.
Juzi hivi hapa siku chache tulizopita kwa kuna issue ya malori ya Kajawe mpaka kuja kufika karibu na Mbozi huku Songwe ndani ndani huku njia ilikuwa ndefu kidogo, na issue ilikuwa ni Zambia kule ndio kulikuwa kuna shida.
Ndio. Songwe, Ndio.
Mmefikia wapi mpaka sasa ule mchakato kuhakikisha mna usovu? Maana afu Zambia ni kama hii issue imekuwa inajirudia rudia hivi.
Sawa, lakini mimi nashukuru kwamba hivi tunavyoongea hakuna hata lori lililokwama. Na imetokana na kwamba baada ya kuona ile vurugu iliyotokea pale, na zaidi ilikuwa kwa ajili ya tozo. Manake wenzetu upande wa Zambia, yani ghafla wakawa wanaweka tozo kubwa sana. Mpaka mimi nilikuwa naambiwa wakati ule zimeongezeka kwa vile ilikuwa wanaenda kwenye uchaguzi, pengine wanakutaka kusanya zaidi. Manake ilibadilika katika muda mfupi, yani wakatoa wakawa wanatoza tozo, lakini wanazuia malori yetu kwamba tusivuke, yani waje na mzigo, lakini malori ya Zambia achukue mzigo ndio apeleke ndani. Kwa hiyo ikatokea hiyo sintofahamu. Lakini bahati nzuri kutokana na mahusiano yetu mazuri na Zambia, tukasema jamani, tukae na mawaziri wetu wa uchukuzi mikoa, katika level ya mikoa, lakini pia katika mawaziri wetu wa uchukuzi wakakutana. Kwa hiyo wameondoa vikwazo vingi sana. Na hivi sasa hivi ninachoongea nasema tunaangalia lakini mkakati wa kudumu. Ndio tutakutana katika hii tunasema tume ya pamoja, tutakuwa na kikao, lakini kwa pia ujirani mwema, vikao vya ujirani mwema tuweze kuondoa hii sintofahamu. Lakini kwa sasa hivi kwa ajili ya mawaziri wetu na wakuu wa mikoa kuweza kuingilia, tumelimaliza.
Asante sana waziri, uligusia namna ambavyo pia unaridhika na utendaji kazi wa balozi zetu katika mataifa mbalimbali,
Ipo vizuri.
Ndio.
na hatuwezi kukwepa pia lugha yetu ya Kiswahili tumeona ikivuka mipaka na balozi pia kwa namna fulani hushawishi ufundishwaji wa lugha hizi za Kiswahili.
Mipaka kimataifa.
Ndio.
Pengine tu sijui kwa wataalamu wetu wa ndani wanatumika vipi pia katika hili.
Kama moja of course ninachosema kipaumbele tumetoa kipaumbele katika Kiswahili kutumika katika lugha, kama lugha muhimu sana katika diplomasia mahusiano yetu, na umeona imepitishwa katika Umoja wa Afrika, lakini pia katika jumuiya ya SADC.
Umoja wa Afrika.
Kwa hiyo na ina siku yake.
Na ina siku yake sasa tarehe 7 mwezi wa 7.
Siku ya Kiswahili.
Sasa tunaona sasa ndio maana tunasema kwamba Kiswahili sasa kinakuwa kama bidhaa. Tunabidhaisha. Tunabidhaisha Kiswahili kiweze kutuletea tija. Matumizi ya Kiswahili yalete tija, ajira. Kwa mfano hivi ilivyopitishwa Umoja wa Afrika ni kwamba watahitaji wakalimani, watahitaji watakao tafsiri, watahitaji watakaoandika nyaraka za Kiswahili mbalimbali. Hizo documents zitatafsiriwa. Kwa hiyo sasa hiyo nisema ni fursa ambayo kwa kweli kupitia Kiswahili. Lakini pia tumeona kwamba nchi nyingi zimeona kwamba ni muhimu, mpaka juzi tukienda Ufaransa nao wanataka kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo mimi nasema sasa imekuwa ni lugha sasa itakuwa ya kimataifa. Maana kama hivyo ilivyopitishwa pale UNESCO kwamba siku maalum ni lugha peke yake katika Afrika ambayo imepewa siku maalum katika nani ya kutambua umuhimu wake, na ndio lugha sio ya nane. Kwa hiyo mimi nasema Watanzania lazima tuchangamkie fursa, maanake wenzetu majirani ukiona hii tumefungua wenyewe ndio wa kwanza kwenda kule. Lakini sasa kupitia BAKITA tumeona juzi na kumekuwa na Congress ya Kiswahili kwa mara ya kwanza, ambayo nani Mheshimiwa Makamu wa Rais alienda kufungua.
Idhaa za Kiswahili hizi.
Si mlisikia pale Arusha?
Arusha, naam, tulikuwa nayo pia hapa.
Mlikuwa naye. Sasa unaona kwamba tumeanza kuchangamka. Kwa hiyo sasa tunasema BAKITA yenyewe tusaidie, maana yenyewe ndio ambayo ina takwimu na kujua na wako wapi hawa. Lakini sasa na vitabu. Maana kwa mfano kama Botswana wanasema tunahitaji nani vitabu lazima tuchapishe. Kwa hiyo fursa zipo, lakini naposema Tanzania kuna mtu alikuwa anasema Tanzania pole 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 pole, lakini tutafika. Tutafika.
Hey, kidogo kidogo.
Na nyinyi kupitia na nyinyi ndio mnaotusaidia waweze watu kujua hizo fursa zilizopo. Na wengi of course kila mtu anasubiri ape cha kuletewa. No. Ukishasikia kwamba nani imepitishwa, sasa na wewe kama ni nataka kupitia wizara, mimi sijaona mtu ananifuata kuniambia mheshimiwa, mimi jamani, mimi nina ujuzi huu naweza kunani, sijaona.
Mheshimiwa Waziri, pia tukisalia kwenye hayo mambo mpaka naona pia muda unakimbia kidogo. Ukigusia pia tumezungumzia Tunduma, lakini ukienda pia pembeni kuna Malawi hapa, baada ya hapo kuna Mozambiki nadhani.
Ndio. Ndio.
Hali ya usalama kule sasa hivi ipoje hasa kimataifa, namna ambavyo mnawasiliana na nchi zote mbili hizi?
Kwa kweli moja ambayo bado ni changamoto ni Mozambiki. Umejua katika ile nani jimbo la Cabo Delgado bado nani vikundi vya kigaidi bado inaleta fujo na tumepeleka majeshi yetu, lakini pia ya SADC katika mpango wa SADC mzima. Sasa hivi hali imetulia.
Majeshi yapo mpakani mwa Tanzania na Mozambiki au yapo Mozambiki?
Yako Mozambiki. Kwa upande wa Tanzania sisi tumeimarisha mpaka wetu na tuna kikosi maalum ambacho tumekitembelea Na kuona kwamba wakasema kwa upande wetu sasa hivi hali upande wa Mtwara ni shwari, watu wamerudia maisha yao, shughuli zao.
Ni shwari.
Sasa kule ndani ndio kule sasa vikosi kule ndani kwenyewe, lakini sasa ni kama magaidi wamezingirwa na sasa wako katikati.
Mozambique kwenyewe wapo katikati.
Kwa hiyo sasa hivi juhudi zinazoendelea, na unajua kile kikosi kwa kimepelekwa kwa miezi 3, sasa imeongezwa kuona kwamba tusitoke mpaka hapo hali itakapokuwa shwari. Lakini sasa hivi kwamba na nyinyi kwenye nani taarifa nadhani hamjasikia kwamba ilivyokuwa imekuwa huko nyuma, kama wakati mwezi wa Disemba ilikuwa mbaya sana, lakini sasa hivi nadhani pametulia,
Hali shwari.
Asante sana waziri.
ni shwari.
Tunafahamu pia una majukumu mengine pengine, lakini kwa muktasari utupitishe katika mipango ya muda mrefu na mifupi wa wizara yako na ushirikiano pia na uhusiano katika mataifa mengine.
Sasa sawa, asante, nashukuru kwamba manake sasa tuna mkakati moja ukozi kuendelea kuboresha na kudumisha hayo mahusiano, lakini pili katika kutafuta ni fursa za ajira kwa Watanzania, lakini pia kuangalia jinsi gani tutaweza kutekeleza yale ambayo yametokana na ziara za Mheshimiwa Rais. Ni mambo mengi sana, na tuko tunaendelea pia uwakilishi, kuhakikisha uwakilishi wetu imara katika balozi zetu. Kama unavyoona nani Rais ameweza kuteua mabalozi karibu 23. Sasa wengine ndio wameenda kwenye vituo vyao. Kwa hiyo sasa ni kufuatilia kuona kwamba tunakuwa na uwakilishi imara, lakini pia kuendelea kuwa na uhusiano wa karibu, kufanya kwa karibu sana na wadau wetu na sekta zetu mbalimbali katika kufanikisha diplomasia yetu ya uchumi.
Ya kimataifa.
Lakini zaidi zaidi kama mliokuwa mmeuliza, kutekeleza miradi yetu ya maendeleo katika kujenga hivi nani vitega uchumi, na naamini inshallah mkija kuniita tena nitakuwa naambia, naonyesha picha kuonyesha
Tutakuwa tunajadili mengine.
Tumefikia hapa, tumefikia hapa.
tumefikia kwamba tumefanikisha.
Na
Kwa hiyo kazi iendelee, kazi inaendelea.
juzi nimeona kitu hapa wakati tunamaliza, tunataka kuondoka hili hapa tumalizie pia.
Naam.
Juzi nimeona mlikuwa mnazungumza na Donald Wright, waziri wa
Amini ubalozi wa Marekani.
balozi wa Marekani
Ndio.
Hapa nchini.
Tanzania, na nikaona mmezungumza naye mambo mengi kuhusiana na namna ambavyo kidogo sasa hivi anafurahishwa na demokrasia ya Tanzania. Mbali na hicho, kipi kingine mliteta pengine kama exclusive tukisikia hapa?
Yes. Katika unajua Marekani wana shauku sana ya kuweza kudumisha mahusiano yetu, lakini pia walikuwa wamesikia labda kutakuwa na ziara lakini na pia na yeye kuninongoneza pengine anaweza kawa na ziara.
Na wao.
Unajua waleta ziara, wameleta wabunge wao walikuwa nchini. Kwa hiyo akasema ilikuwa ni mwanzo tu, pengine na viongozi
Okay.
Walitangulia.
wengine watakuja. Kwa hiyo ilikuwa ndio tunanongonezana kuonyesha kwamba jinsi tunateta jinsi ya kudumisha mahusiano yetu, lakini wameona kwamba tumefunguka katika masuala ya demokrasia.
Mnateta.
Of course tunaendelea na nani hizi juhudi za kuleta amani na usalama. Wanaitegemea sana Tanzania katika kuboresha haya maeneo
Mama, sisi
Asante sana
muhimu.
tunakushukuru sana kwa kuwa nasi leo.
waziri. Sisi ya kwetu tumemaliza, pengine pia tukupe nafasi kwako uweze kuzungumza kuhusiana na wizara yako.
Na Watanzania.
Aha, okay. Mimi nashukuru sana kwa hii fursa. Niseme katika kipindi cha mwaka mmoja tangu nilipopewa dhamana ya kusimamia hii wizara, kwa kweli nafarijika sana kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuwezesha kuweza kutekeleza majukumu yetu ya kudumisha uhusiano, kuleta ushirikiano mzuri kati ya nchi yetu na nchi nyingine na jumuiya za kimataifa. Na mmeona kwamba kubwa zaidi katika kipindi cha mwaka mmoja mmeona ziara ambazo zimefanyika na viongozi wetu nje, lakini na ziara za viongozi wengine wanaokuja nchini. Yaani kama kila mmoja anataka aje Tanzania. Na kweli sisi tumeona kwamba ni fursa nzuri sana katika kupata tija ya katika kupitia nani diplomasia yetu ya uchumi kuweza kuboresha, lakini pia kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Maanake zamani Wizara ya Mambo ya Nje ilikuwa haisikiki, haieleweki, lakini
Kazi zake hazionekani licha ya kazi kubwa mnayofanya.
tunayofanya lakini sasa niseme Mheshimiwa Rais ametupandisha chati katika safu ya ulimwengu. Kwa hiyo na mimi ambaye imefanya kazi yangu imekuwa fupi, imekuwa nyepesi, lakini mimi niwashukuru tena sana vyombo vya habari kuweza kuhabarisha wananchi waweze kuelewa kwamba mchango wetu ni mkubwa katika kuleta maendeleo na katika kuneemesha sekta yetu binafsi, lakini kuweza kuimarisha, kuleta maisha bora kwa Watanzania kupitia diplomasia yetu ya mahusiano mazuri na nchi
Na rahisi zaidi. Mama Liberata.
Asante sana.
mbalimbali na kimataifa. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana kwa fursa hii.
Kwamba tusikike, kazi inaendelea.
Tunakushukuru sana.
Shukrani
Moja kati ya mahojiano waziri, Mheshimiwa Waziri, nilisikia huko Arsenal, timu ya mtoto wako pia. Hata huyu yuko Arsenal. Naona mnavumilia mengi.
Leo tunavumilia mengi.
Sasa ungemwambia mama kwamba sasa hivi tumeanza kugain momentum na huenda mwakani tukacheza Champions League. Yeye anajua Hilda kwamba mwakani tukacheza
Mwanangu nilikuwa namwambia achana na Arsenal jamani, kila siku kilio.
Na mama huwa uko busy sana. Kwa ufupi sana tukiwa tunamalizia tuondoke. Huwa uko busy sana. Huwa haumisi kukaa na familia yako muda wote?
Sasa hivi sasa na wenyewe wana familia zao kwa sasa hivi, lakini huko nyuma nilikuwa na misi sana. Nilikuwa na misi sana. Kumbuka mtoto wangu alikuwa kuna siku ya shule ambayo ya wazazi. Kila ikitokea siku ya wazazi nakuwa sipo. Sasa nikamwambia basi nani bibi yake aweze kwenda kwa, akasema mama wamenicheka. Akasema naomba usimlete bibi.
Asante sana. Asante kwa kutenga muda wako licha ya ratiba yako kuwa na vitu vingi. Tunakushukuru sana kwa kuja Azam, lakini kipekee kwa kuja Morning Trumpet.
Asante sana, nashukuru kweli Morning Trumpet kweli, naomba nashukuruni sana kwa fursa, lakini naimarika nyinyi.
Mama, Cameraman kaniuliza mama, Simba na Yanga yuko wapi?
Simba.
Au mama mkundu kijani.
Unajua ukisikia nani siasa ya kutofungamana upande wote. Na mimi katika Simba na Yanga sifungamana upande wote.
Haya.
Anayeshinda ndio namshangilia.
Asante sana.
Asanteni.
Tunakushukuru. Ni Mheshimiwa Waziri Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, hapa tukijadili naye kuhusiana na masuala mbalimbali ya wizara yake ya mambo ya nje. Asante pia kwa kuwa sehemu ya mjadala huu. Mimi ni Hilda Phoya nikiwa na Kennedy Moses, bado tuko nawe katika Morning Trumpet.